Okay, sawa. Tunaanza straight. Habarini za saizi mabibi na mabwana tena. I hope tuko okay na mi kwa majina naitwa Said Hassan na recognized manager, na leo tutajifunza namna gani unaweza ukamuongoza mtu kutumia C9 au namna gani unaweza ukaitumia C9, na lengo kubwa ni kuweza watu waweze kupata matokeo. Issue sio kuweza kuuza tu, issue uweze kuuza alafu mtu afanye nini? Apate matokeo yale anayoyatarajia. Ina maana asije akaona kama ametoa hela yake imeenda bure. Kwa hiyo leo tutafundishana hapa baadhi ya vitu ambavyo najua ni vitu vya msingi, kwa sababu mimi nimekuwepo kwenye business, lakini nimekuwepo nikisaidia watu wengi sana kwenye kupungua uzito. Kwa hiyo najua jinsi gani ni muhimu kuweza kuelewa ili uweze kumpatia mtu matokeo anayoyataka, yaani kumpatia mtu elimu ambayo itamsaidia mtu aweze kupata matokeo mazuri hasa kwenye kupungua uzito. Na mara nyingi sana nimekuwa nikiona watu wengi tunakwama hapo na baadaye tunakuta wateja wetu hawapati matokeo mazuri, na baadaye tunashindwa hata kuwauzia products zingine au kuwa na mwendelezo wa, yani wale wateja kuwa regular customer, yani wateja wanaojirudia rudia. Okay? Sasa leo tutazungumzia kwa kifupi tu na nitaizungumzia sana C9 vizuri sana, na ukielewa hapa najua utakuwa uko vizuri sana. Okay. Sasa kitu cha kwanza kabisa tutakianzia, nataka uelewe kwamba the right market ambayo iko, yaani sisi products zetu zote zina soko kubwa sana, lakini hapa kwenye uzito pana soko kubwa zaidi, yani pana soko kubwa zaidi zaidi. Kwa hiyo kama mtu utakuwepo unasikiliza hapa, naomba upay attention vizuri sana ili uweze kujua namna gani unaweza uka maximize kuweza kupata matokeo, wateja wako wapate matokeo vizuri na waweze kuwa wateja endelevu na waweze pia kukupa wateja wengine. Kama unavyoona hapo, soko la weight management lina takriban dola milioni 586, bilioni, yani bilioni 586. Forever walifanya hii research wakagundua kwamba watu wanatumia zaidi ya dola, yani bilioni 586 kwenye kupungua uzito. Sio kwenye hizi bidhaa zetu tu, kwenye bidhaa hata za makampuni mengine za kupungua uzito na kumaintain uzito wao, watu wanatumia hizo pesa. Kwa hiyo hili ni soko kubwa ambalo linaongoza kuliko masoko mengine yoyote. Then soko linalofuata ni la skin care na masoko mengine. Kwa hiyo hili ni soko la kuzingatia sana na litakupatia kipato kizuri, lakini pia utasaidia maisha ya watu wengine. Okay? Sasa hapa nitaashumu kwamba ni mtu unaielewa C9 ni nini, lakini pia umeshamuuzia mteja wako. Sasa unataka kumuongoza yule mteja wako apate matokeo mazuri sana. Na jambo la kwanza kabisa, jambo la kwanza kabisa, cha kwanza mteja anatakiwa umueleweshe kwamba it's just 9 days program ambayo itamsaidia mtu aweze kuwa na healthier lifestyle, aweze kuwa na lifestyle nzuri, atajisikia vizuri zaidi pia akifanya vizuri kwa uaminifu mzuri, na itamsaidia tu awe na mwendelezo mzuri sana wa kufanya nini, wa kufanya hizi diet zake, lakini kuonekana vizuri zaidi. Na kitu kingine ambacho ni cha msingi ambacho unatakiwa kukizingatia, cha kwanza kabisa, mteja wako akipata package yake, lazima hii package iwe na vitu vitano, yani iwe na products tano. Naomba uangalie mkono wako wa kulia, hapo kuna products, lazima iwe na juisi mbili ambazo zitasaidia kwenye mmeng'enyo wako wa chakula, kusafisha mmeng'enyo wa chakula, lakini kuongeza absorption ya virutubisho. Then kutakuwa kuna products inaitwa Forever Fiber, zitakuwa 9, ambapo Forever Fiber zitasaidia kusaidia kwenye kupromote ile fullness, lakini pia kuweka mmeng'enyo wa chakula uwe vizuri, mtu asipate choo kigumu wala kilaini, awe vizuri kabisa. Okay, asiharishe, asifanye vitu vingine, kwa hiyo atakuwa yuko vizuri. Lakini pia kuna Forever Therm. Forever Therm itamsaidia pia mtu kuweza Kusupport ile metabolism, uwezo wa mwili kwenye kufanya kazi utakuwa vizuri zaidi kwenye kupitia Forever Therm na itaongeza energy vizuri zaidi. Lakini pia kuna Forever Garcinia, moja ya products ambayo itakuwepo. Garcinia itasaidia kwenye kuburn mafuta vizuri, lakini pia kupunguza ile appetite ya kula ovyo ovyo. Kwa hiyo ina increase pia moods ambayo wakati mtu anafanya program. Na kitu cha mwisho kabisa kutakuwa kuna Forever Right Ultra ambao ni unga ambao ni special protein, mtu atautumia kama meal replacement yake. Kila scoop moja ita contain gram 17 za protein. Sasa hizi ni products tano ambazo ziko hapo, lakini pia itakuja na tape measure, itakuja na kopo nzuri za kuchanganyia zile products, lakini pia itakuja na kitabu cha mwongozo. Okay, hiyo ndo C9. C9 natakiwa hiyo hivyo. Kwa hiyo hakikisha mteja unavyomtumia au mteja akipokea, basi anaona vile vitu, yani vitu vile vinakuwepo. Lakini pia tukumbuke kwenye C9 kuna kale ka box kadogo ndani kanakuwa kana Garcinia ziko pale, kana Therm pale, pana Garcinia Therm na pamoja na fiber. Wengine wameshazoea kuziona kwenye kopo, kwa hiyo wanakuambia mbona mimi sijaona Garcinia, kumbe ziko kwenye kipakti, hazitakuwa kwenye kopo. Kwa hiyo ni swala pia la kuzingatia. Sasa mtu ameshapata ile package, umeshagundua kila kitu kiko sawa. Tunachofanya cha kwanza ni nini? Cha kwanza mteja ataandika goli yake. Hichi ni kitu ambacho watu wengi huwa wanakiruka, lakini ni kitu ambacho ni muhimu. Mimi nakwambia tu ili uweze kuzingatia. Cha kwanza, mteja lazima aandike lengo lake ambalo anafanya nini, analitaka. Anaweza akaandika pale kwenye kitabu pale, akaandika lengo lake ni kitu gani ambacho anatarajia kukiachieve. Kama anatarajia ku lose weight, anatarajia kitu gani, ni kitu gani ambacho yuko tayari ana plan kukiaccomplish na vitu kama hivyo. Then peji nyingine, hiyo ni peji ya tano ya kitabu chake, lakini pia peji ya sita ya kitabu inaonyesha measurement ambazo mtu atatakiwa kuzifanya. Okay, measurement ambazo mtu atatakiwa kuzifanya. Sasa tukiangalia kwa mfano hii ni moja ya peji ya mteja ambapo aliandika hapa, "My goal is on this plan is to cleanse and to detox my body and to lose at least 3 kgs on these 9 days while preparing for F15 program." Ameelezea kabisa lengo lake. Lengo lake ni kusafisha mwili pamoja na kupunguza uzito at least kilo 3 akati ana prepare mwili wake kwenye kufanya F15 program. Okay, kaelezea vizuri pale na akaandika commitment ya pale ya kwamba ata work out every day, atakunywa maji pia at least lita 3 kila siku. Akajiambia pale "I can do this", akaweka sahihi yake, akaweka na tarehe ambayo ameanza pale. Okay. Sasa kwenye kufanya measurement hapa ndo kitu cha msingi ambacho unatakiwa kukizingatia wewe. Mimi personally, mteja kama asipofanya hii measurement peji ya sita hapa, basi mimi namtoa huyo mtu, namuona kabisa hayuko serious, na hata akija kuniambia kwamba sijapungua uzito, basi namuona kabisa huyu mtu huyu akuwa serious na hichi kitu. So cha kwanza kabisa namwambia chukua kitabu chako, fungua peji ya sita na kwanza namwambia kuchukua kitabu chako iko kwenye box, lakini pia fungua box yako pia humo humo ndani utakuta tape measure. Tutaenda kujipima. Fungua peji ya sita ya kitabu chako, na hapo peji ya sita kuna vitu ambavyo utavihitaji kuvijaza. Kuna before clean nine ambapo atajaza vipimo kabla, na hapo kwenye vipimo hapa basi huwa namwambia ni vitu gani ambavyo anatakiwa kujaza, kwamba na anatakiwa kujaza vipi na anapimaje. Kwa mfano kama chest, namwambia chest ni nini, kwamba ni kifua, na kwa mwanamke basi apime akiwa amevaa nguo yake ya ndani, tunaita ile sijui mnaita brazia, okay, au sidiria. Ehe, anaivaa ile ili aweze kujipima vizuri kabisa. Lakini pia kwa mwanaume pia chest inajulikana. Then biceps namwambia kabisa ni ule mkono chini ya bega ambao uko hapa katikati, kama mtu akitunisha msuli hivi, ile ndo biceps. Waist ni kiuno. Hips pia hips zinajulikana chini ya makalio kidogo, hizo ndo hips. Then thighs ni paja.
Alafu pia kuna curves ambazo ni kigembi hapa katikati, na pia atapima weight. Sasa hivi vipimo vingine vyote vya juu anaweza kuvifanya muda wowote, lakini weight anatakiwa at least afanye kabla ajala kitu chochote, yaani asubuhi pale akiamka, anavyotaka kuanza program anajipima kwanza ili apate ile ideal weight yake. Kwa hiyo mara nyingi huwa namsisitiza sana mteja wangu aweze kununua mzani wake, yaani awe na mzani, na kama hana mzani basi atafute sehemu ambayo atapima uzito na atakuwa anaweza kupima mara kwa mara ili asipate variation ya zile kgs, kwa sababu leo akipima mzani huu, kesho akahamia mzani mwingine, anaweza akapoteza zile points, akakuta medha amepungua sana au amepungua kidogo. Lakini pia muda wa kupima, kama amepima asubuhi kabla hajala chochote, basi na after pia apime asubuhi kabla hajala chochote. Hiyo inasaidia sana kuweza kupata yale matokeo mazuri mazuri kweli kweli. Na lakini sasa kwenye ile tape measure yetu huwa inakuwa na vipimo vya aina mbili, ina sentimita na nchi. Na pale kwenye sentimita na nchi, akiamua kutumia nchi kwenye before, basi na after pia anatumia nchi. Akiamua kutumia sentimita before, after pia anatumia sentimita. Na kwa mfano mtu anachanganya pale kwenye kile kipimo, basi kina namba kubwa na ndogo. Kwa hiyo wewe mwambie tu chagua, kama amechagua before namba kubwa, basi namba kubwa, then after namba kubwa, namba kubwa. Kama ni namba ndogo before, basi namba kubwa pia na namba ndogo ziwe kwenye after. Kwa hiyo ili asichanganye, maana wengine hawajui kusoma nchi na sentimita. Okay? Kwa hiyo hivi ndio vitu vya kuzingatia. Then sasa hapa mimi nikishamtumiaga mteja huwa mara nyingi namtumia labda picha kama hii ambayo inakuwa imeshajazwa ya mtu, namwambia unaona huyu mtu alivyojaza, basi naomba na wewe jipime, alafu jaza kama hivyo. Na huwaga nafanya kwa namna gani? Huwa nafanya kwa kumtumia maelekezo yale ambayo yanaonesha namna gani ya kutumia C9. Okay? Sasa nitapitia hapa maelekezo yale ya kwenye kitabu, alafu nitakuonesha namna gani tunamtumia mteja maelekezo yale yaliyoandikwa kwa Kiswahili. Okay? Naomba unizingatie hapa. Mtu anavyotumia C9 day 1 and day 2 zinakuwa zina program tofauti kabisa kuanzia day 3 na day 9. Kwa hiyo mtu atapata matokeo vizuri kama atazingatia day 1 and day 2. Cha kwanza kabisa tunachokizingatia hapa, mimi mtu akishanitumia hivyo vipimo, basi namtumia maelekezo namna gani ya kutumia. Kwanza nampa huwa natuma a voice note ambayo inaelezea vitu ambavyo unatakiwa kuvila au vitu ambavyo hutakiwi kuvila kuanzia siku ya kwanza na ya pili. Lakini pia natuma voice note kuhusiana na maji, mazoezi, na baada ya hii presentation basi nitazituma kwenye groups ili uweze kuweza kufahamu namna gani unamwelekeza mtu. Kwa hiyo kwa kifupi, mtu akiamka asubuhi, day yake day 1 and day 2 inakuwa hivi. Breakfast pale anapata gasinia zake mbili, anasubiria dakika 20 kabla dakika 30, sorry, dakika 30 ndo anakunywa aloe vera gel. Sasa mara nyingi mteja hapo aloe vera gel imeonyeshwa 4 O's. 4 O's au kwenye maelezo yetu yanaandikwa 120. Kwa hiyo kile kikopo kile chetu cha kupimia au sheka ina vipimo vya aina mbili, ina O's pamoja na mils. O's pale zimeenda mpaka 12, mils pale zimeenda mpaka 400. Kwa hiyo ukiangalia pale kwenye kikopo hakina 120. So 120 sawa sawa na 4 O's. Kwa hiyo mtu atapima kwenye 4 O's. Na mara nyingi watu hatutumii kitabu, tunatumia yale maelezo, kwa hiyo waga tuoni hii 4 O's. Lakini ukiona 120 sawa sawa na 4 O's. Then atakula gasi themu yake moja na then atafanya mazoezi. Mazoezi ni muda wowote na mazoezi. Kwa hiyo akishindwa kufanya asubuhi anaweza kufanya mchana, akafanya jioni, na nitaelekeza aina gani ya mazoezi unafanya, lakini ni ile low intensive exercise, mazoezi ya kawaida tu. Then saa 4 hapo saa 3 mpaka saa 4 mtu anaruhusiwa kula ile kupata fiber. Fiber tu anaimix na maji. Fiber haina taste yoyote guys. Kwa hiyo mtu unamwambia tu anaimix na maji, basi anapata tu anaendelea. Fiber inamsaidia ajisikie ameshiba na asisikie njaa njaa.
Then lunch yako utachukua tena garcinia zako mbili, then atasubiria dakika 30, atapata tena aloe vera gel zake 4 oz ambayo ni sawa na 120, then atakula scoop moja ya vanilla ambacho kijiko kiko mle mle ndani, atapima 10 oz ambayo ni sawasawa na 300 mils, alafu atamalizia na garcinia yake moja na themu yake moja. Themu inaliwa mchana na asubuhi tu, mchana na asubuhi tu, kwa sababu themu inaongeza energy, uhitaji energy yoyote usiku. So ikifika time ya dinner, basi aloe vera anakunywa garcinia zake mbili, then anasubiria dakika 30, anapata mils 120 ambazo za aloe vera gel. Na hii dinner yake hapa basi ianzie kuanzia saa 12 mpaka saa 1:30 mtu ameshapata. Lakini pia evening ni ile tunaita supper, kuanzia saa 3 kuendelea mtu anakunywa mils 120 au 4 oz za aloe vera gel, basi hapo anaendelea. Kwa hiyo ukiona hapa siku ya kwanza na ya pili haijahusisha chakula chochote zaidi ya huu unga ambao ni meal replacement. Na kwa kifupi ni mindset tu, mtu anaweza asile hivyo vitu vyote na bado akawa yuko vizuri kabisa. Lakini haitaishia hapo, utaruhusiwa kula baadhi ya matunda na mboga mboga ambazo nitaviongelea hapa. Sasa haya ni maelekezo ambayo tunampaga mtu, kwa sababu sio kila mtu anakuwa na familia na kitabu kusoma Kiingereza, lakini pia saa nyingine mtu anaweza akakiacha. So haya ni maelezo ambayo tumeya design, yameandikwa muda, tukio ambayo tukio kama ni breakfast, muda wake ni saa ngapi. Unaona breakfast imeandikwa saa 12 asubuhi, lakini mtu anatakiwa kula walau isifike saa 1:30 hajaanza Clean Nine. Then kuna snacks saa ngapi, kuna lunch, kila kitu kimeandikwa hapo. Lakini ukienda mbele zaidi kuna nilisema wakati mtu anajipima, haya maelezo yako pamoja pale. Mtu nikishamtumia maelekezo ya day 1 na day 2 unakula, unafanya maelekezo yakoje, chini pale huwa namtumia ile picha ambayo inaelekeza kujaza, lakini pia inaelekeza yale maneno ambayo ya kujipima. Kwa mfano watu wengi hawajui calves, hawajui thighs, mimi nimeelekeza kwa kueleza maneno yake kwa Kiswahili. Kwa hiyo hii message itatumwa vizuri tu pale kwenye groups ili uweze kuunderstand vizuri. Lakini pia nimesema day 1 na day 2 hatutakula vyakula vingine bali tunakula fruits, veggies na free foods. Hapa namaanisha nini? Tunamaanisha hatakula vyakula vya kawaida, lakini atajisikia vizuri tu kwa sababu hizo siku ya kwanza na ya pili tuna allow your body to cleanse vizuri zaidi. Sasa kwenye chakula, kwenye hizi free foods, veggies na fruits kuna savings za aina tatu. Yaani kuna one saving ambayo una save mara moja tu, na hapa wameweka vitu mbalimbali ambapo hapa unaweza kuona kuna grapes, zabibu wameandika robo tatu, lakini pia wameandika apple moja ambalo ni medium. Kuna vitu vingi hapa. Kuna raspberry wameandika 1 cup, kuna strawberry wameandika 8, yani strawberry 8 tu medium. Sasa mtu akichagua one serving, ina maana kama amechagua apple ni apple moja tu, asile tena na zabibu wala asile sijui na chungwa wala sijui na pears sijui nini, hatakiwi. Kwa hiyo akichagua apple ni apple moja, lakini anaruhusiwa kwenda kwenye saving, two serving, yani mtu anaruhusiwa kusave mara mbili. Na two serving inamaanisha nini? Kwa mfano two serving yetu hapo kuna kitu ambacho ni common sana, kuna tomato sawa, au kuna tomato hapo, ambapo nikiongelea tomato naongelea nyanya hapo. Sasa nyanya anaweza kula mbili. Kwa hiyo mtu anaweza kala apple lake moja, nyanya zake mbili, alafu akaja kwenye section ya free foods. Free foods hapa ina maana saving unayotaka muda wowote, wakati wowote, kiwango chochote. Kwa hiyo hapa kwa mfano hapa kwa haraka haraka kuna cucumber ambao tunajua matango. Matango mtu anaruhusiwa kula mengi awezavyo. Okay, lakini pia tunasisitiza wakati unatumia hizi uavoid kabisa kutumia chumvi. Chumvi hairuhusiwi, chumvi au itafanya mtu ahifadhi ile maji na atashindwa ku lose water weight vizuri. Kwa hiyo chumvi haitakuwa salama na haitakuwa vizuri hapa kuitumia tumia. Kwa hiyo hatutaitumia wala kinywaji kingine chochote I expect kasoro hivi vinywaji ambavyo vipo kwenye pakeji zetu. Sasa hapa pia kuna spinach.
Spinach ambayo ni mboga mboga. Sasa kitu chochote hizi veggies hizi ambazo zimewekwa hapa, unaambiwa unatakiwa uzi steam tu ziwe katika raw, yani uzi steam, usiweke chumvi wala mafuta yoyote. Kwa hiyo unaweza kuzisteam, wengine wanatumia vinegar ili kuweza kupata ladha kidogo hivyo, au pilipili manga inaruhusiwa kidogo, unaweza kuweka ile inasaidia kuleta ladha kidogo kwenye vitu vyako. Kwa hiyo mtu anapa anaweza, kwa hiyo sahani yako inaweza ikawa hivi, ikawa ina one serving ambayo labda umechagua kitu common. Mimi nawaambiaga wateja wangu labda apple moja, then nyanya mbili, alafu hapa chini akachagua matango anavyotaka, au pia akaweka na mboga mboga ambazo zinasemekana hazina calories za kutosha, hazina calories nyingi, kwa hiyo hazina shida yoyote. Okay, hapa ndo namna ya kula siku ya kwanza na ya pili. Na mteja yoyote mwanzoni anakuwa na wasiwasi, ila baadaye akianza kula, akishapiga zile gasini anasikia anakuwa hana njaa kabisa, ana feel okay kabisa. Then baadaye akichanganya na hizi free foods hizi anakuwa yuko vizuri kabisa na analala, siku yake inaenda vizuri, siku ya kwanza, siku ya pili inaenda vizuri. Lakini pia kama mtu hawezi kusoma, basi tumemwekea message ya namna hii ambayo inamwelezea mtu vitu gani anaweza akatumia, vitu gani atumii, mara ngapi. Hii message ipo na itakuja kwenye group zenu, lakini pia hizi voice note ambazo ni muhimu, ni muhimu kweli kweli. Jambo lingine ambalo la kuconsider siku ya kwanza na ya pili ni mazoezi. Mtu anatakiwa kufanya mazoezi walau dakika 20 mpaka 30 kwa siku ya kwanza na ya pili, kwa sababu hajazoea. Na pia maji muhimu kweli kweli. Maji unatakiwa unywe walau lita 2.5 kwa mwanamke, la kwa mwanaume ni lita 3 na kuendelea. Ingawa kitaalam zaidi unashauriwa kwamba maji yaendane na kilo zako. Kwa hiyo kama una kilo 60, yani walau katika kilo 20 basi unywe lita 1 ya maji. Kwa hiyo kama una kilo 60 walau upatikane na unywe lita 3 za maji. Sasa hapa tunaomba tu of course inajumuisha na vinywaji vingine vingine, lakini kwa sababu sisi tuna deal na Clean 9 peke yake, ningeomba tuzingatie tu mwanamke kunywa walau lita 2.5, mwanaume kuanzia lita 3 na kuendelea. Na hii ni during the day, yani kabla hujala vyakula, yani ikishafika saa 10, saa umeshamaliza kunywa maji. Hayo mengine unayokunywa just ni extra tu, wala uhitaji sana. Lakini pia clips za mazoezi pia zipo ambazo tutazituma hapo uweze kuona. Sasa unajua kuna wateja wengine tunakutana nao wanapenda kusoma, yani wanapenda na wanapenda kufuatisha vile ambavyo kitabu kinasema. Sasa utakutana na mteja ambaye yeye atataka kuwa anajicheki. Ukiangalia kwenye kitabu cha Clean 9 page ya 19 inaonyesha day 1 mtu anaanza kujicheki kuanzia day 1 mpaka day 9. Na hapa kuna vitu anatakiwa kuvijaza kwamba kama amejistretch, amefanya mazoezi akastretch, akafanya warm up, akafanya pia dakika 30 za mazoezi, basi anatiki. Akapata pia glasi 8 za maji, na glasi 8 za maji ni walau lita 2 za maji, maana glasi moja na mils 250, ukizidisha mara 8 unapata mils 2000 ambazo ni kama lita 2 za maji. Kwa hiyo hapa mtu atajijazia kitabu chake, atafatisha, ataandika vitu ambavyo okay. Yani mtu ambaye anafanya hizi, anajirekodi kila sehemu, basi anajitrack, anapata matokeo mazuri zaidi. So usije ukashangaa ukaona mteja wako yeye amekuja alafu amejirekodi namna hii ukashangaa. Hapana, yeye muache tu, kuna wengine wanapenda hizo. Kwa hiyo kupata wateja wale ambao ni green tunaita, wale ambao wanapenda kufuatilia kila kitu, wanataka vitu vilivyonyooka. Wewe pia ni muhimu kujua kwamba kwenye kitabu pia kuna sehemu ya kujitrack. Kwa hiyo akikuuliza swali hapo usije ukakwama, ujue tu kabisa kuna sehemu ya kujitrack. Lakini sasa kwenye, ngoja nirudie hapa kidogo. Kwenye mazoezi mtu anaweza akafanya mazoezi ya namna gani? Kwa mfano mtu anaweza akakimbia, sawa, akaogelea, akatembea, Akaendesha baskeli, akafanya hayo mazoezi, akaenda gym, anaweza kufanya mazoezi ya nyumbani tu yale ya kawaida. Na tunashauri mazoezi ambayo yanahusisha mwili wote kwa mara cardio zaidi, zile zumba kucheza, pia kuruka kamba, zote zinasaidia sana kwenye kupunguza uzito. Kwa mara kwanza mtu ambaye anaanza. Kwa mtu ambaye anapenda pia kunyanyua chuma, basi akisha anafanya cardio kidogo, then ananyanyua na chuma, zitamsaidia pia kwenye kuendelea kuburn hizo calories vizuri, okay? Sasa mtu akishafanya siku ya kwanza na ya pili, basi huwa tunamuongoza kwenye siku ya tatu. Na siku ya tatu ina utofauti kidogo. Mtu sasa tunaanza kumuintroduce chakula. Tunaanza kumuintroduce chakula. Tofauti ya kwanza ambayo utaipata ni kwamba ile juisi yako ya aloe vera, ile juisi kuna vidumu viwili. Ya kwanza itaisha siku ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo mteja akikwambia bwana mbona inaisha, usishtuke. Ni ya kwanza, siku ya kwanza na ya pili inaisha. Then siku ya tatu ile juisi anakunywa mara moja tu, atakuwa kuanzia siku ya tatu mpaka ya tisa ni mara moja tu kwa siku. Na ukichelewa hapo utakuta mteja wako ameshafika, ameshamaliza vidumu viwili vyote ndani ya siku nne tu, ukashangaa mbona amemaliza, kumbe wewe haukumjulisha kwamba inaisha ndani ya siku mbili, ile dumu ya kwanza. Dumu ya tatu, ya pili inaanzia siku ya tatu mpaka ya tisa, anakunywa asubuhi tu. So the way tunavyofuatisha vile vile, kwa hiyo Garcinia mbili tunasubiria dakika 30 tunapata juisi yetu mara moja. Lakini pia kuna huu unga ambao mtu anaanza kuintroduce pia asubuhi. Asubuhi anakunywa scoop moja ya unga ule anachanganya na maji. Jamani, unga ili uweze kupata matokeo mazuri lazima uchanganye na maji. Wanasema maji au maji ya madafu, lakini pia kuna almond milk, lakini mi napendaga wateja wangu wapate maji. Wakipata maji inakuwa kwa sababu ni mtamu, hata sikia ile kuwa kama kitu ambacho ni just maji tu na maunga. Hapana, ni mtamu na ladha ya vanilla vizuri. Kwa hiyo atumie maji, then atakunywa sehemu moja, then atakuja atapiga fiber yake kama kawaida, ataendelea na iko namna hiyo. Lakini ikifika mchana, naomba tuzingatie hapa, ikifika mchana kuna namna mbili tumesema hapa, mtu ataanza kula walau 600 calories. Kwenye kitabu wanakuonesha kwamba utakula usiku, lakini una uwezo kuexchange kwamba usiku ukala unga, mchana ukala chakula cha kawaida, au mchana ukala unga, usiku ukala chakula cha kawaida. Hatuli vyote viwili kwa wakati mmoja, hatuli vyote viwili kwa wakati mmoja. Na maji ni ya kutosha na mazoezi ni ya kutosha. Kwa hiyo mtu akianza lazima umjulishe kwamba siku ya tatu tunaanza kula, lakini unataka kuchagua kula saa ngapi? Mlo wako wa kawaida ni saa ngapi? Ule wa 600 calories. Kwa hiyo mtu atachagua kama ni mchana, then utamwambia usiku ale unga wa unga. Akila tena usiku unga, mchana ale chakula cha kawaida. Iko vice versa. Maji anaendelea kama kawaida, mazoezi aendelee nayo at least aongeze kuanzia lisali moja mpaka lisali moja, kuanzia dakika 45 mpaka lisali moja, kwa sababu anakula. Sasa siku ya tatu mpaka ya tisa pia tuna maelezo ya Kiswahili ambayo tumeandaa. Tuna mifano ya Kiswahili, mifano ya vyakula ambavyo tumevitengeneza. Na kitu cha kuzingatia, mteja wako wakati anakuja, hakikisha anakutumia chakula uweze kuona. Chakula chake lazima kiwe very balanced, yani kiwe balance cha plate yako inatakiwa iwe ina include at least nusu, yani 50%, yani nusu kabisa iwe na matunda na mboga mboga. Jamani, sio mboga mboga tu, yani tunaweza kusema matunda na mboga mboga, lakini matunda, akila matunda ni zile free foods. Tukumbuke kule free foods, asile parachichi huku, akala matunda yale yenye sukari nyingi. Akila matunda yenye sukari nyingi au yenye protini nyingi kama maparachichi, basi itamuia vigumu kuweza kupata matokeo mazuri, kwa sababu anahitaji pia apate protini, anahitaji pia apate vyakula vyenye fiber kwa wingi kama wanga. Kwa hiyo anahitaji hii well balance namna hii. Kwa hiyo atakula mboga mboga zikiwa nyingi vizuri zaidi, lakini pia matunda kidogo, lakini pia atapata wanga. Wanga, ninavyosema wanga hapa namaanisha nini? Namaanisha maharage yana wanga zaidi kuliko protini, kiazi, gimbi, muhogo, Na pia anaweza kapata protini ambayo ni kuku, samaki, mayai au nyama. Na hivi vitu vyote kama ni kuku, samaki, nyama au kigimbi, kiazi, the best way mtu achemshe au achome, asikaange. Akikaanga kuna vitu vingi, kuna mafuta, kuna vitu vingi ambavyo anaenda kuongeza mwilini, kwa hiyo hatapata matokeo mazuri. Lakini tukumbuke mafuta yanayotumika pia kwenye kutengeneza, kama watu wanaopenda salad, sio mazuri sana. Kwa hiyo avoid kutumia mafuta, hata kama ni veg oil sijui ni nini, apunguze. Lakini pia maji ya kutosha mtu. Sasa vyakula vinatakiwa viwe hivi. Kwa mtu achagua, yani hakikisha unakagua ile plate ya mteja wako. Unaona plate hapa zilivyo, mboga mboga, maharage kidogo, mshikaki ule, una kila kitu hapo. Yaani mboga, vitu vinakuwa hivyo. Lakini pia kumbuka kuna kujitrack kuanzia siku ya 3 mpaka ya 9. Mteja anaweza pia akaamua kujitrack mazoezi aliyofanya, maji amekunywa kiasi gani, chakula alichokula 600 calories chake akaandika. Kuna wengine wanapimaga, wana mizani kabisa, anapima kwamba mboga nimekula grams kadhaa, nimekula hivi, toto nimekula kiasi hiki. Utawapata wateja wa hivyo. Wewe unatakiwa kujua kwamba mteja akiwa anapima hivyo haina shida yoyote. Unatakiwa ujue gramu ngapi ni sawa sana calories ngapi, kwamba chakula kikipima kwa gramu, hata kikuuliza, yote hayo yako Google, unapata matokeo mazuri kabisa. So jambo la msingi la kuzingatia siku ya 4 sasa, kwa sababu mteja ameshaanza kula chakula, siku ya 4 lazima apime uzito, lazima afanye measurements, na lazima afanye measurement ili uweze kupata progress, okay? Ili uweze kupata kucheki ile progress ya ule mteja wako, na mteja akipata progress inasaidia sana akiweza kuwa anajiangalia, inasaidia sana kuweza kutrack anachokula kwamba ni sahihi au vipi. Maana kuna watu wengine utajikuta unakuta mtu anakula vibaya, sasa hataki, au mtu mwingine anataka apime mwishoni akimaliza. Haitakiwi mtu apime mwishoni akimaliza, inatakiwa mtu apime ajione kabisa akiendelea kwamba nimepungua kilo 2, nimepungua kilo 1, kilo 3, ajue ndani ya siku hizi siku 3 za kufanya nini, za kufanya programu yangu. Asipoweza kutambua hiyo, itampa shida sana. Na lakini pia kwa wewe champion ni ngumu, ni vizuri kusisitiza kwa sababu hiyo ndio itakuongezea customers. Na kumbuka ukishamaliza hiyo siku ya 4 ameshakupa hizo progress zako, utaendelea kumonitor mazoezi, aendelee kufanya mazoezi. Na mimi napendaga saa nyingine mteja anitumie, lakini pia chakula nitaendelea kumonitor yule mtu chakula, niendelee kuona. Then ikifika siku ya 10 basi anafanya measurement yote. Ikifika siku ya 10 lazima mteja anipe measurement yote. Na kikweli ni vizuri sana kufanya hizi measurement zote kwa sababu zinakusaidia uweze kutrack. Unajua mteja anaweza kaja kukwambia nimepungua kilo 1 tu, na wewe kwa sababu ulimruhusu apime tu kilo na akapima before kilo na after kilo, ukamwacha. Kuna wateja wengine wanaluzi sana hizi sehemu za mwili. Kwa mimi kipimo changu lazima mtu apime sehemu zote za mwili, na akipima nitaweza kutrack. Unaweza kuta mtu hajapungua kilo nyingi, lakini kiuno kimepungua kweli kweli, au amepungua chesti, au amepungua paja, kwa sababu kila hizo ndio sehemu ambazo mafuta pia yanakaa. Kwa hiyo ni vizuri sana kutrack huyo mtu wako na mtu akuletee vipimo vikiwa hivi kamili, na inafurahisha ukipata vipimo hivi kamili, unaona kabisa mtu kapunguza chest kiasi gani, waist kiasi gani, amepungua paja kiasi gani, zinasaidia. Kwa hiyo sio tu kilo, mtu anapungua proportional kwenye sehemu tofauti tofauti ambazo zina deposit fat kwa wingi. Lakini pia unaona kama hivyo wateja hapo wanapima. Kuna mwingine of course anakuta anaruka biceps, sio anaruka nini, labda kwa kutokuelewa, lakini ni muhimu sana kupima na kujua. Mtu akishapima haya maeneo, mimi inakuwaga inasiliba kwamba huyu mtu yuko serious, na baadaye hata Akiniambia sijapungua au sijapata matokeo mazuri, naweza nikatrack nikajua kakosea wapi, lakini asipofanya hivi siwezi kutrack kabisa. Kwa hiyo ni muhimu champion uweze kufanya. Unaona kama huu ni mteja wangu mmoja alifanya measurement za before alijaza zote, za after before alijaza zote, alafu after akapima kilo akaona amepungua kutoka 81 mpaka 72, akaona amepungua hizo kilo 7. Nikamuuliza, mbona vingine hujapima bro? Akasema hivyo sio kipaumbele, I'm happy na uzito. Kwa hiyo lakini mi kwa sababu alishapata matokeo I'm okay with that, ila angekuwa ameenda tofauti alafu hajanipimia ni yani nisingemuelewa kabisa. So ni muhimu sana kupima guys, ni muhimu sana kufanya nini? Kupima hizi sehemu, okay. Lakini pia ukiachana na hivyo kuna frequent question ambazo utaulizwa wakati tunamalizia malizia hapa. Mtu anaweza kauliza nitapungua kilo ngapi kwenye C9? Kwa hiyo hakika usimdanganye mteja. Watu wanapungua kuanzia kilo 3 mpaka 9 mpaka 6. It depend, wengine ni zamu yao, unakuta mtu anapungua zaidi ya hapo. Mwingine atakuuliza is Clean 9 safe? Of course ni safe kwa sababu imekuwa design 9 days extreme safe kabisa kuweza kupatia matokeo mazuri kabisa. Lakini pia nitasikia njaa during the Clean 9. Unaweza ukamwambia kwa kusikia njaa kidogo kwa siku za kwanza na ya pili, labda ni normal kwa sababu mwili wake hujazoea, lakini just kuna fiber, lakini na Forever Lite Ultra hautasikia njaa, utakuwa vizuri kabisa. So kuna maswali kadhaa kadhaa ambayo utayajaza, utakuwa utaulizwa ulizwa. Kwa hiyo ukiyapitia mwenyewe kwenye kitabu chako peji ya 31 utagundua kabisa kwamba ni kitu rahisi sana kumweleza mteja na ukamsimamia vizuri. So kwa nini tuwasimamia wateja vizuri zaidi? Tukiwasimamia wateja vizuri zaidi itatusaidia sana kuweza kupata yale, yani kupata appreciation za wateja. Mteja wako wewe amefeel nini, amependa kitu gani? Kuna yani wateja unakuta wanapenda ile service yako ile, kwa sababu mtu amepata yale matokeo yale mazuri kabisa, ata appreciate kutokana na wewe umemuongoza vizuri. Kwa hiyo tuwaongoze. Mfano mimi nitakutolea mfano, this is one of my brother alinitumia siku moja picha ya yeye na watoto wake wakiwa wanafanya nini, wanafanya mazoezi. Nikamwambia brother, I say nikamwambia kaka, that's a big change. Akaniambia asante sana bro. Akaniambia tu sure, I see my kids are now working out with me, inspiration. Yani anafurahia kwamba watoto wake wanafanya mazoezi na yeye, na yeye kwake ni kitu kikubwa sana kwa sababu anawa inspire, yani ni kama ni kitu ambacho anakiambukiza kwenye familia, na kwa sababu yeye aliamua kuwa serious nafanya nini na uzito wake. Lakini pia angalia hii message hapa chini alivyoiandika, akaandika you never know how much you have changed my life bro. May God keep bless, may God keep you. Those moments of encouragement matter a lot. Not about the products, keep helping people kaka. Alimaanisha kwamba mi nilimpa huyu jamaa package na lengo langu la kumpa package, of course alikuwa na changamoto zake, nikamsaidia vizuri, nikamuongoza vizuri, na mtu alikuwa na kilo nyingi zaidi ya 118, na nikamsaidia akapunguza kilo nyingi kweli kweli. Na katika kupunguza kilo nyingi amebadilisha vitu vingi sana kwenye maisha yake, muonekano wake, afya yake, na amebadilisha vingi. So alivyobadilisha hivyo vitu vingi imepelekea yeye kunishukuru mimi kwa siku zote na kwamba nimechange maisha yake. Sasa hivi ndio vitu ambavyo tunavihitaji, kwa sababu unahitaji kumencourage mteja, sio tu umechukua hela yake tu, umencourage. Na mimi nikamwambia hapa, ulipambana sana, ulinipa moyo na ya kutaka. Nikamwambia, akaongea vitu vingi, nikamwambia leo umekumbuka nini? Akaniambia to give thanks and show my heartful appreciation bro. I feel you deserve. Na au unataka hadi ukifa ndo niseme? Kwa alisema amekumbuka tu na anataka ku appreciate ambacho nimemfanyia. So hizi ni message utazipata kwa wateja, Kuna wengine watakupa na zawadi kwa sababu tu wewe huja consider pesa, wewe umeconsider kumsaidia yule mtu kupata yale matokeo ambayo aliyategemea toka siku ya kwanza. Kwa don't give up with wateja, nenda nao slow. Pia hakikisha wanakupa vile vitu, kuwa mkali kidogo, wakutumie vitu wanavyotaka na ili uweze kudeliver vizuri. Na kiukweli C9 it's working. Na we have people ambao wamefanya, we have some feedbacks za watu wengi. We see this is a Kamini, we have a lot. Huyu dada yuko alikuwa South Africa, pungua zaidi ya kilo 9 in 9 days. Na as you can see the changes hapo. We have Fit Mama Rafia, we have a lot of people. Na huyu dada anaitwa Yvonne alipungua kilo 17, personally nilimuongoza huyu na wako watu wengi. We have mzee baba kabisa, baba kabisa anaitwa Dama Dastan. Unaweza ukaona moja ya watu pia ambao niliwaongoza kwenye kutumia package from day one, na alikuwa aamini kabisa kwamba anaweza siku moja akabadilika akawa hivi. So you can see kwamba transformation inatokea kweli kwa mtu ambaye anataka kufanya nini? Kubadilika. So I have a very exciting news, very exciting news. Unajua ni muda mrefu sana hatujawahi kufanyaga ile physical health talk kwa ajili ya kupunguza uzito. So mi nikafikiria nikaona Jumatatu ni siku ambayo ni Easter Monday. Easter Monday tunaweza tukafanya kitu kwa watu ambao kweli mnataka kugusa maisha ya watu. So nimeandalia hii kadi imeshatoka, so nitawapa hapa. Tutafanya health talk ambayo itakuwa mi ndo nitaifanya, lakini pia nitakuwa na testimony za watu mbalimbali ambao wametumia packages. Kwa hiyo ni jukumu lako la wewe kuhost, kualika watu wengi zaidi. Itafanyika hapa Eagles Nest hapa Tanzanite Park ghorofa ya 5. Tutafanya hii weight management program. Hii nitaelezea namna ya kulive health, namna ya kupunguza uzito, kila kitu, yani kila kitu nitacover kuhusiana na uzito, na mtu ataikuja hatajutia kuja, hatasumbuka na uzito kabisa. Mwambie Saidi amesema hautasumbuka na uzito ukija kwenye hii training. Kwa hiyo itakuwa na kiingilio cha 5,000 tu, lakini nikuhakikishie wewe alika. Cha kwanza wewe utajifunza, na wewe uwepo utajifunza namna ya kuelezea C9, utajifunza namna ya psychological for sale mpaka mteja ananunua packages. So utajifunza vitu vingi. Kwa hiyo uwepo na ualike. Itakuwa tarehe 18 Jumatatu ile ya Pasaka, itakuwa ni saa 9, kiingilio 5,000 hapa Tanzanite Park. So hii kadi itakuwepo soon hapa, baada ya kumaliza tu presentation nitaituma, tutaenda nayo namna hiyo. So mpaka hapa mi niwashukuru sana guys, niwashukuru sana kwa kunisikiliza, na kiukweli nimeenjoy ku train hapa, na nitatoa naomba dakika 5 tu. Nimefika saa 2 na dakika 5 ndo 45 minutes yangu imeisha, lakini dakika 5 natoa nafasi ya watu kuuliza maswali ambayo nitayajibu kwa just 3 minutes ili tuweze kufanya nini, tuweze kuelewana vizuri. So natoa 3 minutes ya kuuliza maswali. Kama una swali lolote type hapo, nitalijibu chap chap. Nitalijibu chap chap. Okay. Kuna Elizabeth Moshi anasema samahani, naomba urudiwe sehemu ya saving za matunda, one saving na nini. Nimesema saving na matunda, kuna saving, one saving sawa, ambapo kwa haraka haraka utampa tu apple. Apple ni moja tu kwa siku, then two serving mpe nyanya mbili pale. Alafu free foods anaruhusiwa kula chochote kile. Kwa mfano kama akiamua pale kuna cucumber ambayo ni matango, anaruhusiwa kula muda wote na vitu kama hivyo. Okay. Kuna mtu kauliza hapa Evans, ni watu ambao hawaruhusiwi kutumia C9 ni mtu ambaye ananyonyesha au mtu ambaye ni mjamzito, atumii C9. Lakini mtu anayenyonyesha basically sio kwamba eti C9 labda kuna yule msemo kwamba C9 labda labda itamwathiri mtoto. Hapana. Tuna C9 mtu akifanya tunapunguza baadhi ya vyakula na mtoto anakuta ananyonya. Kwa hiyo mama atashindwa kupata maziwa yale ya kutosha. Kwa hiyo mara nyingi tunamwambia mtu atumie ile breastfeeding package.
sawa, asitumie C9, okay? Kwa hiyo mtu ambaye haruhusiwi ni mama anayenyonyesha, especially mama ambaye mtoto wake hajafika umri ule wa kuanza kula ambao ni miezi 6, kula hizo solid food. Lakini pia mtu mjamzito hatakiwi kutumia C9, okay? Recording itatumwa, sawa. Naomba kujua unaweza kutumia program, tumia products nyingine au C9 inatosha kwa mtu anayetumia. Sasa sijaelewa hapa swali lako, products nyingine vipi? Yaani mtu anatumia C9 tu, sijaelewa hapo. Mtu ambaye ni diabetic anatumia C9. Sasa diabetic mara nyingi kama mtu sukari yake ijawa haiko balance, sukari at least mtu ikiwa chini ya 10 basi anaweza akatumia C9. Kama iko zaidi tunaibalance kwanza, alafu ndo tuna mtu anatumia C9. Kuna uhusiano gani wa weight loss na blood group? Kiukweli according to your experience, of course blood group, kwa mfano kama blood group O metabolism yao iko chini kidogo, kwa hiyo kuna uhusiano kidogo kwamba mtu wa blood group O basi hata exercise hatafanya sawa na mtu wa blood group zingine. Kwa hiyo anaweza akaongeza kufanya exercise zaidi, okay? Akafanya exercise kama alikuwa anafanya lisali moja basi aongeze kidogo, kama dakika 45 aongeze kidogo. Kwa hiyo kuna mahusiano kidogo especially kwenye blood group O. Na kuna blood group zingine, kwa mfano kama B wa kila kuku, kuna wengine wanakuwa na gesi sana, kwa hiyo anaweza asipungue uzito vizuri, akawa kwa sababu ya magesi anajisikia ameshiba sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya vyakula pia huwaga tulicommend, kama mtu akiniambia mimi mbona najinyima hiki na sipungui, lazima nimuulize blood group yake nijue, inanisaidiaga kidogo. Kuna mtu ambaye ameongeza F15 anaendelea kama siku ya 3 na ya 9 au kama siku ya kwanza na ya pili, au kuna maelezo yake. F15 na maelezo yake of course. Sasa hapa mimi nitawapa mbinu kidogo ambayo mimi huwa naitumia. Jamani, na dakika moja tu ya kujibu hapa alafu ni end hii session. So F15 of course mtu anaruhusiwa kula breakfast, lunch na dinner, lakini mimi huwa namwambia mtu, sababu wengi wanapendaga kula zaidi kuliko wanachokitoa. Kwa hiyo unavyofanya C9 lazima uhakikishe unachokula ndio unachoenda kukitoa pia. Kwa hiyo lazima uangalie pia kwenye kufanya mazoezi. Kwa hiyo mtu kama anakula ule C9 kuanzia siku ya 3 mpaka ya 9, mara nyingi anakuaga mlo mmoja unamtosha. Kwa hiyo mimi huwaga namwambia F15 afanye kama C9 kuanzia day 3 mpaka day 9. Kwa hiyo atakuwa anakula mara moja tu na ule unga anakula mara moja. Yaani vile vile ana alternate tu hapo. Hongera, training nzuri, asante sana. Kuanzia mtu haruhusiwi kula ugali ala wali, sio haruhusiwi, anaweza akala. Kumbuka tu unachokila zaidi lazima ukitoe pia. Kwa hiyo mimi tunashauri asile wanga mzito. Wanga mzito ndo kama ugali, wali, ndio maana pale kuna wanga wa kiazi, gimbi na vitu vingine, sawa. Kwa hiyo hii wanga mzito sana waga tunafanya nini? Tunaupunguza. Mtu mwenye sukari, pressure, nimeshaelezea hapa guys. Nadhani nimejibu maswali. Mtu ambaye kipato chake hakitoshi, unaweza kumpa Garcinia na vanilla. Kama anaweza kubalance chakula, mpe Garcinia na vanilla. Kama anashindwa kama anashindwa mpe Garcinia na vanilla. Kama anaweza anajicontrol kwenye chakula, metabolism tu iko chini na hamu ya kula kula, basi mpe Garcinia na Them. C9 na 15. Haya, hizi tulisha rekodi, hizi zipo huko. Naona maswali ni mengi, tutafanya hii session tena. Guys, hizi maswali mengine haya naomba mje kwenye training yangu ya Jumatatu, wakati naelezea wateja mtajifunza zaidi. So mi nafikiri session yangu itakuwa imeishia hapa. Session yangu itakuwa imeishia hapa. Ni washukuru sana sana sana. Naona nilikuwa na watu 251 hapa. Nimefurahi sana na nimefurahi kwa maswali yenu, nimejibu ya kutosha tu. Shukran, shukran, shukran sana, shukran sana, na Mwenyezi Mungu awabariki kwa.